Karibu mpenzi mtazamaji, utazama kupitia ITV Usabani Afrika Mashariki. Karibu katika kipindi kipendacho cha StadiZaKazi ambacho tunaenda kuona watoto wakifanya kazi kwa kutumia mikono yao. Na leo hii utakuwa na mimi mtangazaji wako Hassan Suleiman. Karibuni.
Kwa jina naitwa Nuru Ramadhani Uraiti, ni mwalimu wa shule ya msingi Bryson iliyoko katika manispaa ya Ubungo. Niko hapa kwa kuwafundisha wanafunzi wa darasa la sita somo la StadiZaKazi linalohusu upishi. Leo nitawafundisha upishi kwenye mada inayohusu vyakula. Vyakula vya leo nitakavyowaelekeza vya kupika wakati wa safari. Tunapokuwa safarini, tunatakiwa tuwe na vyakula ambavyo tutatumia wakati tunaenda safari, kwa sababu zipo safari ambazo tunatembea kwa muda mrefu. Safari ambazo tunatembea kwa muda mrefu ni zile ambazo mtu unasafiri kutoka hapa Dar es Salaam kwenda mkoani. Kwa mfano, kuna baadhi ya mikoa tunatembea karibu masaa 8 mpaka 12. Tunapokuwa njiani inakuwa ni ngumu kuweza kupata chakula wakati tupo ndani ya gari. Kwa hiyo tunapokuwa safarini tunatakiwa tuandae vyakula ambavyo tukiwa ndani ya gari tunakula. Vyakula hivyo ambavyo tunatakiwa tule wakati tupo safarini ni vile vyakula ambavyo haviwezi kuharibika kwa muda mfupi. Hivyo basi vyakula ambavyo ni vizuri kuliwa wakati tukiwa safarini ni vile ambavyo vinachemshwa vinapikwa katika mafuta. Na yani ni vyakula ambavyo ni vikavu, unavichemsha kwenye mafuta haviwezi kuharibika. Lengo kuu la kuchemsha vyakula kwenye mafuta mengi ni kwamba unapokuwa unakichemsha chakula kwenye mafuta mengi inasaidia kukausha yale maji yaliyokuwa kwenye kile chakula. Kwa hiyo maji yanapokuwa yamekauka inakuwa ni rahisi sana kukaa kwa muda mrefu, tofauti na vyakula ambavyo tunavipika tunavyokuwa tunavichemsha. Tajeni vyakula ambavyo tunavipika kwenye mafuta mengi. Haya, tutaje vyakula ambavyo vinapikwa kwa kutumia mafuta mengi. Chips, Mwingine anayejua vyakula vinavyopikwa kwa kutumia mafuta mengi? Nasli?
Vyakula vinavyotumika kwa mafuta mengi ni maandazi.
Maandazi. Mwingine? Monica?
Vyakula vinavyopikwa kwa mafuta mengi ni kaukau.
Kaukau. Vyakula vingine?
Vyakula vinavyotumika kwa mafuta mengi kababu.
Kababu. Hivyo ni baadhi ya vyakula ambavyo vinapikwa kwa kutumia mafuta mengi. Kwa hiyo kuna kababu, kuna kaukau, kuna chipsi, kuna maandazi, kuna ndizi, kuna chapati, kuna nyama, kuna samaki. Hivyo vyote ni vyakula ambavyo tunavipika kwenye mafuta mengi. Leo hii tutapika chakula kimojawapo katika hivyo vyakula ambavyo vinatumika kupikwa kwa ajili ya kusafiria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Leo tutachagua upishi wetu, tutapika ndizi za kukaanga. Ndizi za kukaanga. Tutakaanga ndizi pamoja na mayai. Wakati tunataka kupika vyakula katika upishi wetu wa leo ambayo tutatumia ndizi, hizi ni ndizi ambazo ndizi tutatumia kwa ajili ya kuzikaanga kwenye mafuta. Haya ni mayai ambayo tutatumia kuyachanganya na ngano, na hii ni ngano ambayo tutatumia kuichanganya kwenye mayai. Hii ni bakuli tutatumia kukorogea mayai. Hii ni chumvi, wakati tunakoroga hii ngano na mayai tutatumia kuweka kwa ajili ya kuchanganya kwenye ndizi. Hii ni beseni na hiki ni cha kutolea kwenye mafuta. Hiki kina matundu ili tusichote mafuta, na hiki pia kina matundu kwa sababu ya kuchujia ndizi. Pia tuna visu ambavyo tutatumia kumenyea ndizi. Tutatumia mafuta ya kupikia kwa sababu ya kukaanga hizo ndizi. Baada ya kumaliza kuzikaanga pale jikoni na kuzitoa kwa kutumia hili karai, tutatumia hotpot kwa ajili ya kuzihifadhi ndizi. Kama tunasafiri safari ya mwendo mrefu na tuna kontena hili ambalo ni kubwa, kama tupo wengi tutahifadhia kwenye kontena. Kama tupo wachache tutahifadhia kwenye kontena ndogo.
Labda kama hii. Na pia vile vile hizi container ni vifaa vya kisasa kwenye upishi wa vyakula vya kusafiria. Kuna vifaa vya kisasa na vifaa vile ambavyo ni vya asili. Mtajieni vifaa ambavyo vinatumika kufungashia vyakula wakati tunasafiri. Makaratasi, majani ya mgomba, bahasha. Hivyo vyote ni vifungashio. Sasa katika hivi vifaa vyote ambavyo tumevitaja vimegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni kundi la asili na kundi la pili ni vifaa vya kisasa. Kundi la kwanza ambalo ni vifaa vya asili, mara nyingi ndio hilo ambalo wanasema majani ya mgomba. Wanatumia wale watu ambao mara nyingi wako shamba. Anaweza kawa anatoka kijiji kimoja anaenda shamba ambako ni mbali. Kwa hiyo anachukua majani ya mgomba anafungashia vyakula. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili mara nyingi ndio tunavyovitumia watu wengi sana kwa huko Dar es Salaam, kwa sababu majani ya mgomba tunakuwa hatuna. Vifaa hivi ni hizo container kama hili hapa. Unachukua chakula chako ukishakiivisha, unaweka kwenye container yako, unafunika, unaweka kwenye mfuko, unasafiria. Pia kuna wengine wanatumia take away zile za karatasi. Anaweka kwenye karatasi, anafunga. Mara nyingi tunafungiwa kwenye bahasha. Vitu vingine ni hotpot kama hili hapa. Unatumia hotpot kwa ajili ya kuwekea nini chakula, kwa sababu hotpot linahifadhi joto kwa muda mrefu. Kwa hiyo unapotumia hotpot inakusaidia chakula kile kikae na moto kwa muda mrefu. Sasa basi, baada ya kutambua kwamba hivyo ni vifaa vyetu ambavyo tutatumia kupika ndizi na kuhifadhia baada ya kumaliza kupika, tuanze sasa kuandaa ndizi kwa sababu ya kuzikaanga kwenye jiko. Hatua ya kwanza nitaanza kumenya ndizi. Naanza kumenya ndizi. Ndizi yangu naimenya vizuri ili niweze kuiandaa kwa sababu ya mapishi ya jikoni pale. Nitazimenya ndizi Baada ya kuziweka chumvi kidogo, tutatumia kuzikaanga ndizi zetu kwenye jiko la gesi. Lakini wakati unakaanga unaweza kutumia majiko mbalimbali ya kukaangia ndizi au vyakula vingine. Kwa mfano, yapo majiko ya aina nyingi sana ambayo yanatumika kupikia. Hebu nitajieni majiko ambayo yanatumika kupikia ukitofautisha na gesi. Asma,
Majiko ambayo yanatumika kupikia vyakula vya aina vyovyote ni jiko la mkaa.
jiko la mkaa. Jiko lingine Abasi,
Majiko yanayotumika kupikia kama vile jiko la mafuta ya taa.
jiko la mafuta taa. Mwingine
Vyakula vinavyotumika kupikia vitu mbalimbali kama vile jiko la umeme.
jiko la umeme. Jiko lingine linalotumika kupikia vyakula, Nasri,
Majiko yanayotumika kupikia ndizi au vitu mbalimbali, jiko la kuni.
jiko la kuni. Vizuri sana. Sasa sisi leo tutatumia jiko la gesi. Shadia, niwashie jiko langu nione tunapikaje, tunavyopika. Kakae. Nasri, njoo uweke karai jikoni. Aya, kakae. Bidada, njoo uweke mafuta. Kabla ya kuanza kukaanga vitu vyetu kwenye mafuta mengi, unatakiwa uanze kwanza kuthibitisha, je, mafuta yamepata moto? Kwa hiyo kitu ambacho tunatakiwa tuanze kukithibitisha kama mafuta yamepata moto, tunaanza kufanyaje? Jambo gani ambalo tunaanza kabla tujajua kama mafuta yamepata moto au hayajapata moto?
Ili kujaribu kama mafuta yamepata moto au la, utachukua ndizi moja na kujaribu.
Ili kujua kama mafuta yamepata moto au la, unajaribu kutumbukiza ndizi moja uone kama mafuta yamepata moto. Tumeelewana? Kama bado inabidi tusubirie. Tunajaribu kuangalia ndizi moja. Bado. Wakati tunaendelea mafuta yetu kule yanaendelea kupata moto, kabla tujaanza kukaanga ndizi ili zikishaiva ndio tuweke nani. Tunaanza kuandaa unga utakayefanya baada ya ndizi kukamilika, baada ya ndizi kuiva tutaziweka katika unga na mayai, wenye mayai. Ganya, huu ni unga wa ngano. Huu ni unga wa ngano tunachanganya na mayai. Nice. Tuna stop kwanza, tunaangalia kama mafuta yetu yako tayari ili tuweze kuweka ndizi. Kama tulivyosema, jambo la kwanza unaangalia kama mafuta yako tayari. Hakikisha ndizi zinakuwa zipo chini kabisa ya mafuta, yani ziogelee. Alafu hakikisha robo tatu ya ndizi zako ya mafuta unayetumia, yani vile vitu unavyotumia lazima uhakikishe mafuta ni mengi, yanatosha robo tatu. Naziweka vizuri ili ziweze kuchemka na mafuta. Sisi tunaendelea kukoroga unga wetu uliochanganywa na mayai. Tunakoroga kwa kutumia kijiko kwa sababu sisi eneo tulilokuwepo hapa shuleni hatuna Vifaa vya kukorogea, lakini kama una vifaa vya kukorogea unaweza ukakoroga kwa kutumia vifaa vya kukorogea kwa kutumia umeme kama vile blender. Unaweza ukachukua mayai yako ukakoroga kwa kutumia blender. Tunaweka chumvi ili kuiongezea ndizi ladha. Unga tayari kwa ajili ya
Mfanya hivyo?
ndizi. Wakati zinaendelea kuiva, unazikoroga vizuri ili ziweze kuwa na mchanganyiko mzuri. Ndizi ambaye inaelekea kuiva inaonekana inakuwa na rangi kama ya kahawia hivi. Hiyo ndizi ikishakuwa tayari tutaitoa. Kwanza niangalie haijaiva tu. Ndizi haijaiva. Kama zinavyoonekana ndizi zetu zimeshakuwa za rangi ya kahawia, tunazitoa kwa ajili ya kuendelea hatua inayofuata. Tuanze kuziweka mayai na ngano. Hatua inayofuata ni ndizi kuziweka katika unga wa ngano uliochanganywa na mayai. Tunaziweka kwenye bakuli tayari kwa kuanza hatua nyingine ya kuziingiza kwenye unga wa mayai. Unachukua ndizi moja moja kwa kutumia kijiko. Unaweza ukaziweka ndizi mbili au tatu, unazichanganya kwenye ngano yenye mayai. Hakikisha ngano yako imekaa vizuri kwenye kipande cha ndizi na iwe imeshika kabisa. Baada ya kushika ngano, unaanza kuweka kwenye mafuta. Yaani inatakiwa iwe hii kama hii. Sasa ndizi zetu zipo tayari kama zinavyoonekana hapa, rangi yake inaelekea kuwa kahawia inayoonekana zimekaa vizuri tayari. Natoa moja moja kwa kutumia bakuli yangu hiyo ya kuchujia mafuta. Wakati vitu vikiwa vinatoka jikoni, natoa ndizi ambazo ziko tayari. Tasogeza karibu na jiko ili mafuta yasimwagike.
Nimeshatoa vitu jikoni, kwa hiyo nazima jiko kwa ajili ya kuendelea na utaratibu mwingine. Kama tupo tunasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, tuna hifadhi vyakula vyetu, tunaweka kwenye sahani. Kama tupo nyumbani, chakula hichi unaweza ukala kwa kutumia soda, juisi au kachumbari, unaikatakata, unaweka na chumvi yako kidogo kwa pembeni, kama haijatosheleza unaongeza. Lakini kwa kuwa leo tumeandaa vyakula vya kufungasha, kwa hiyo nitachukua hivi vyakula vya kufungasha kutokana na safari kutoka sehemu moja kwenda nyingine, nitaweka kwenye hotpot, nitafunika, alafu nitachukua tomato yangu nitahifadhi kwenye mfuko tayari kwa kusafiri navyo. Nikiwa nipo njiani nasafiri, imefika wakati nataka kula, nafungua hotpot langu, naweka mahari, natumia na tomato yangu paste na chumvi kwa pembeni na kula. Hivi ndio vyakula vya kusafiri wakati tunatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mpaka hapa tumefikia mwisho wa somo letu la leo. Tulikuwa tunajifunza jinsi ya kupika vyakula vya kufungasha wakati tupo safarini. Tumejifunza vingi. Mimi naitwa Mwalimu Raiti. Tumeishi hapo, tutaendelea siku nyingine. Bye.
Mpaka hapa tumefika tamati, pia tumefika mwisho kipindi hiki cha Stadi za Kazi. Ni matumaini yangu umejifunza kazi mbalimbali kwa kutumia mikono yako. Ulikuwa nami mtangazaji wako Hassan Suleiman. Mpaka wakati mwingine, asanteni na bye.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.